Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Tunaanza weekend vizuri kabisa kwa kuziangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano tulivu kabisa ya Februari 22 mwaka 2020. Jina langu ni Janet Mesomapya, karibu sana. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa huu wa mbele una habari kubwa inayosema jela ya wanukia Lugola na wengine 16. Ni kubwa hiyo ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Lakini pia waziri mkuu awasihi wanaotafuta vitambulisho kuwa na uvumilivu. Ni wito huu ambao umetolewa na waziri mkuu Kassim Majaliwa. Habari nyingine ambayo utaipata kwenye gazeti hili la leo ni Shein awaambia wajumbe wa SADC kuweka mikakati kupambana na maafa. Ni baada ya kukutana nao wajumbe hao jana huko Zanzibar. Lakini pia Muhimbili yajipanga kuanza kupandikiza uroto. Ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa michezo na burudani, Simba kuikabili Biashara ni kubwa hiyo. Lakini pia Twiga yarusha karata yao ya mwisho na mashindano ya golf nyanda za juu kusini yaahirishwa. Pia ni habari ambazo undani wake utaupata kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa HabariLeo, kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele ni Kina Lugola kesi ya uhujumu yanukia. Lakini nyingine ni Majaliwa akerwa madai holela ya fidia. Nyingine ni CCM yavuna mbunge mwingine na Dr. Shein ataka SADC kujiandaa na maafa. Pia nyingine hiyo imepewa uzito kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa HabariLeo. Kwenye michezo na burudani kubwa ni Simba Biashara kukiwakisha, kubwa hiyo. Lakini pia ukimya RT wa mshangaza Simbu, Coastal Union yatuma salamu Yanga, ni nyingine hiyo ya michezo. Lakini kocha Maxime awakubali wazawa. Na ya burudani ambayo utaipata kwa siku hii ya leo ni Wema Sepetu asema afya yake haina tatizo. Pia nyingine hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, basi tutasoma si tu habari hizi lakini na nyingine nyingi ambazo zimewekwa kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni rahisi kabisa, ni wewe kusubscribe, lakini pia kuendelea kupitia channel hiyo kwa saa 24. Endelea pia kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.